Unaangalia Nipe Tano na Hali.
Inaitwa Kivuruge kutoka kwa Nandy. Sawa, tutapona mdogo mdogo. Sasa leo tuna bahati kukutana ama kupiga story na aka Young Teacher, Young Teacher, Young Teacher. Piga kelele kwa Young Teacher.
Na mtaani si King Kong, watoto wa
Joyce Kiango, eh? Kiango.
Kiango.
ukitucheki tuko simple.
Kiango ile ya Tanga ama Kiango ya wapi?
Ya Tanga.
Tanga ile. Ah, kumbe nimepatia sana. Na ni Tanga kule juu.
Baba Mbondei, mama Msambaa.
Mama yangu. Sasa hapo si ndio amezaliwa hapo.
Again. Two, ehe. Again. Two, ehe. Again. Count, count again. 2, 1. Again. Good. Again.
Kama nimekukumbusha shule hivi kidogo hivi, unakumbuka hizo ngoma zako hizo?
Nakumbuka.
Joyce Kiango, Young Teacher, maisha yako watu wakiangalia, wakifuatilia kwa mitandao ya kijamii, unaonekana ni mtu wa furaha sana na unaipenda sana kazi yako, eh? Tofauti na walimu wengine, ama walimu wengine nao watakuwa wanaipenda sana kazi yao.
Sipo tofauti na walimu wengine. Kila mwalimu anapenda kazi yake. Na wengine nao wanapenda.
Na hii pengine tunaweza tukaweka tafsiri kwamba wewe hauna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako.
Hapana, changamoto zipo, lakini katika kazi lazima upate changamoto. Ni jinsi tu utakavyoamua jinsi gani changamoto zitakufanya uzitatue katika njia ya wewe kuboresha kazi yako, lakini hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Tunaweza kusema hii ni kazi ya ndoto yako.
Ndio.
Lini ulianza kugundua kwamba mimi nataka niwe mwalimu na kazi hiyo ndio itakuwa ni kazi yangu? Ungesogelea kidogo hiyo mic.
Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiulizwa unapenda kuwa nani, na mamangu, babangu, naambia nataka kuwa mwalimu, lakini sikujua nitakuja kuwa mwalimu katika level ipi, kama nitafundisha shule ya msingi, watoto wadogo, sikujua. Lakini tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa naulizwa, Joyce, unataka kuwa nani? Nataka kuwa mwalimu.
Ndoto za watoto huwa mara nyingi zinabadilika. Zipo watoto nataka kuwa nesi, kuwa askari, mwingine kuwa mwanajeshi, mwalimu. Ilidumu. Misingi ipi uliwekewa mpaka ukakamilisha hicho ambacho unakifanyia kazi kwa sasa hivi?
Nilisoma kwa bidii, lakini pia kipindi namaliza form 4 nasubiria matokeo, mimi nimempoteza mamangu kipindi hicho. Yani nafanya mtihani wa form 4, mamangu yuko ICU. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu kigumu. Kwa hiyo matokeo yamekuja, nakumbuka ilivyokuja hayakuja mazuri sana kama nilivyokuwa nimetarajia, lakini ndio ilikuwa kipindi ambacho mama anaelekea kufariki. Kwa hiyo nakumbuka matokeo yamekuja, nilimfuata mama, alikuwa yuko hospitali, nikamwambia mama, umesikia kwamba matokeo yametoka? Akaniambia yes, yametoka. Akaniambia nimejua kwamba umefanya hivi, lakini najua hii si kitu ambacho ulikuwa unatamani kufanya hivi, kwa sababu najua tangu zamani ulikuwa unasoma, unafanya vizuri, lakini najua tu kwa sababu mimi niko katika hii hali ndio ilikusababishia hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo nilikuwa nimekaa na mama, lakini naumia, najisikia vibaya, yani naona kama nimemdisappoint, lakini yeye kwa namna moja au nyingine naye ananiambia nimefanya vizuri kutokana na vile nilivyofanya. Kwa hiyo nakumbuka swali ambalo aliniuliza ni kwamba unataka nini? Bado una dream ya kuwa mwalimu? Nikamwambia ndio, bado vile vile. Akaniambia sasa umemaliza shule mdogo. Unfortunately nilimaliza shule na miaka 16, form 4.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa bado na siku ili kufika miaka 18 kwenda chuo sasa. Nafanyaje? Kwa hiyo nikamwambia mama, kwa sasa hivi sasa haitawezekana, tunafanyaje? Ikabidi niende nikarisiti Makongo. Wakati naenda kurisiti mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mama akafariki.
Da.
Alipofariki sasa nikawa nimesema sasa nafanyaje? Kwa baadaye nimerisiti, nimekuja kufanya mtihani, nimesoma katika mazingira fulani ambayo ya huzuni hivyo, nikawa sasa kwetu sasa mimi wa kike peke yangu, nimezaliwa na kaka zangu wawili wa kiume. Kwa baadaye ilivyokuja matokeo pia Hayakuwa mazuri sana, lakini ya kuresit, yes.
Tena hata hayo ya kuresit.
Nikamwambia baba, nilikuwa natafuta credit moja hapo.
Na hiyo ilikuwa ni imechangiwa na nini tena baada ya kuresit tena hayakuwa mazuri? Mwanzo tunasema hali ya mama iliweza kukurudisha nyuma kabisa. Hiyo ama still bado ulikuwa unamkumbuka mama?
Yeah, ilikuwa bado katika kipindi hicho, alafu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshazoea kulelewa katika malezi ya wazazi wawili, kwa hiyo ikawa sasa nimebaki baba.
Kwa hiyo ulikuwa unadekezwa, tunaweza kusema kama ulikuwa mtoto wa kudekezwa fulani hivi.
Kipindi hicho kidogo sio sana, lakini basi, lakini nakumbuka nilimwambia tu baba, nikamwambia baba, na kuahidi mimi nitafanya vizuri chuo, nipeleke tu kile kitu ambacho nilikuwa natamani tangu mdogo. Nakumbuka babangu kwa vile ni mtoto wa kike peke yangu alikuwa ananipenda sana na mpaka leo, kwa hiyo akanipeleka. Kiukweli nilichomwahidi ndo nilichomletea, kwa sababu chuo nilikuwa the best academic wa chuoni kwetu. Kwa hiyo nikamsababishia naye akasahau yale yote ambayo nimepitia, na mimi mwenyewe nikafurahi kwa wakati huo, nikaona kweli nilianguka huku chini, lakini sikujua mpango wa Mungu mbele jinsi utakavyokuwa.
Chuo ulianza nini? Hii certificate, diploma, mwisho wa siku na degree, ama elimu yako ni diploma kwa sasa?
Yeah. Ni certificate.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na umefika hapo ulipofika hapo hapo, umeridhika na ndoto yako hapo ilipo, ama una mpango wa kujiendeleza kielimu na nini?
Hapana. Nataka niendelee ili nizidi kuwa bora zaidi hapo.
Umenipigia story, pole sana mama amefariki nini. Picha ya yule mtoto ambaye wazazi walienda kumwangalia kwa graduation ndio ikanijia hapo. Baadaye wakapata ajali Tanga kule nini wakafa. Tukio lile naye likakubidi ufikirie yale ambayo alikukuta, na ulimweka kwenye fungu gani yule mtoto ambaye alikutana na masaibu yale, wazazi wadogo wote kufariki kwa kipindi ambacho naenda naye kwenye mtihani?
Yani kwa kweli, yani sijui hata nisemeje, lakini kile kipindi yani ni kipindi kigumu sana sana. Kipindi ambacho hata kama ulikuwa unashika namba 1 mpaka namba 20, lakini ni kipindi ambacho katika matokeo yako unaweza ukaja hata 50. Yani ni kipindi ambacho sijui nisemeje, lakini wewe mwenyewe unaelewa upendo wa mama, upendo wa wazazi. Hakuna mtu yeyote ambaye anakuja kurepress wa upendo.
Kwa bahati mbaya sana washikaji zangu ambao nawajua ni walimu. Wengi wao hawapendi kazi ya ualimu. Wachache sana ambao wanapenda. Wapo washikaji zangu wakina Emmanuel Fanuel, wakina Saidi Modo ambao wapo Tanga School. Mshikaji wangu mmoja yupo Kilimanjaro, Jeremia Laurent aka Kasangunyite. Huyo jamaa alikuwa ni ndoto yake kabisa. Yaani hata wakati tunasoma tuna discuss, ni kama alikuwa anatufundisha vile. Umeelewa? Na yeye hata wakati watu wanamaliza form 6 wasema utajaza nini? Anasema mimi ni mwalimu tu, lazima niende nikajaze ualimu. Kila mtu anaishi kwa ndoto yake sasa hivi. Lakini wengi wao unaowafahamu hawapendi kazi ya ualimu. Wapo just kwa sababu imetokea wamekuwa walimu, na ilitokea kwa sababu hawakuwa na option nyingine zaidi ya hiyo. Na kulikuwa na dhana ile ya tukimaliza walimu si unapata ajira kwa rahisi nini. Kwako haikuwa rahisi pia, haikuwa ngumu sana ulivyomaliza tu ukapata ajira? Na je, unawaambiaje walimu ambao hawapendi kazi zao ama mtu yoyote ambaye hapendi kazi yake?
Ili kuwa bora katika chochote unachokifanya, unasema inaanza na passion ambayo iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo haijalishi amekuwa mwalimu katika namna gani au umepata kazi yeye haipendi kiasi gani, lakini kama tayari umeshaipata kazi, ni lazima ujifunze kuipenda hiyo kazi ili uweze kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Hautafanikiwa, hautabarikiwa kama huwezi kukipenda kitu ambacho unakifanya. Wanasema it all begins with the passion. Ukiwa na passion kila kitu kinaenda sawa, na hakuna kazi bora zaidi ya mwenzie. Kazi zote ni bora, ni jinsi wewe utakavyoipenda na kuiheshimu ndio jinsi ambavyo na yeye itakupenda na itakuheshimisha. Kwa hiyo hata kama hapendi kazi ambayo anaifanya kwa wakati huu, lakini imemsababisha tu kufanya, ajifunze kuipenda taratibu na yenyewe itampenda.
Okay, ajifunze kuipenda taratibu na itampenda.
Yeah.
Haikuwa ngumu sana kupata ajira kwako eh?
Nimemaliza chuo, nimefika nyumbani nikawa najitolea kwenye shule. Nimeenda pale pale nyumbani nakaa Mbezi. Kwa kuna shule, naamka asubuhi naenda najitolea. Nimekaa, nakumbuka baba alipigiwa simu akamwambia, habari baba Joy, Joy yuko wapi? Akamwambia amemaliza chuo.
Joyce Kiango. Okay. Bana, tupo na Joyce Kiango aka Young Teacher.
Amemaliza chuo. Okay.
Ehe.
Amemaliza, basi sisi shuleni kwetu huku kuna nafasi, aje kuchukua, aje kujaribu. Nikaenda kweli nikajaribu. Nilifanyishwa interview ile siku. Nakumbuka interview ya darasani nilifanya vizuri sana, lakini sasa interview ya ofisini mimi na academic. Yaani kuna zile herufi ambazo nilipewa nizisome, mimi mwenyewe kila nikijaribu kusoma nasema ni nini hichi? Mbona mimi sijafundishwa?
Mbona?
Nikapewa alphabet hizi A mpaka Z ambazo sisi enzi tunasoma tulisoma A B C D E F G.
G.
Sasa mimi nikaambiwa nisome in terms of sounds, zina sauti zake tofauti ambayo hata wewe ukisikia huwezi ukaelewa.
Okay.
Sasa darasani nimeweza, nimekuja nimewekewa, nikaambiwa soma hii, ziko zote 26. Nikaambiwa soma. Ya kwanza nikapatia, nikasema A, akaniambia usisome hivyo, nikasema A, automatic A kila mtu anaijua. Imekuja ya pili sasa, nikaambiwa soma hapa, nikasema E ni B, akaniambia sio B, nikasema B sio B, E ni bu, yeye akaitamka akasema bu, nikasema okay, ngoja niendelee.
Pale sasa leo ndo tunafundishwa sasa le mambo yale.
Mbona mimi sikijui?
Kwa hiyo kumbe sio B ni sio B wala B ni B.
Ni bu. Bu.
B.
Kaja ya tatu sasa, akaniambia soma, nikaambia C, akaniambia baadaye nikasema, akaniambia sio hivyo, nikaambia che, sio hivyo, akaniambia sio ni k. Pale pale ikabidi nimwambie
Bwana, hizo mbwembwe za wapi? Hiyo ni lugha ya Kiswahili ama hao ni Waturuki hao tena?
ni jinsi ambavyo tunamfundisha mtoto, na mtoto akizijua hizi 26 zote, yani kusoma inakuwa rahisi sana.
Sasa sisi mbona tumeamka na A B C D E F G nini nini nini?
Ndo na mimi na mpaka leo bado nipo katika kuchunguza. Mimi mbona nilifundishwa A mpaka Z na nikajua kusoma, lakini sasa hivi ukiniambia nimfundishe mtoto kwa kutumia A mpaka Z akajua kusoma haraka haraka kama mimi nilivyofundishwaga, kidogo inanipa ugumu, kwa sababu tangu nimezijua hizi, sio kama A mpaka Z hawafundishwi, tunafundishwa, lakini kuna sound ambazo ukizitamka mtoto anaelewa vizuri zaidi.
Watoto sasa hivi ambao umewafundisha wanaishi kwenye hizo ambazo umewafundisha sasa hivi, ama hiyo ni njia tu automatic watakuwa wanacheza na ABC?
Hapana, wanaishi katika hiyo. Yaani naingia darasani, naanza good morning class, good morning teacher, can I hear the sound?
Morning teacher. Morning.
Wanaanza A B K S E G H I J K L M N O P Q R S T A V W X Y Z.
Ehe. Ai, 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 hiyo sijawahi kusikia kabisa hiyo.
Ndio ziko hivyo.
Kwa hiyo mwanangu ambaye unanisikiliza ama unacheki, achana na hiyo A B C D sijui nini ama A B C D ni A B C K.
Zinafundishwa.
Hebu rudia kidogo tena. Hem, twende na sound good eh. Twende tena kidogo.
A B K S E G H I J K L M N O P Q R S T A V W X Y Z.
Level gani ya watoto wadogo sana ama hata
Wadogo.
labda kwa sababu hawa
Wadogo, lakini mpaka grade 1 pia wanaenda.
wakimaliza grade 1 watakwenda kwenye ABC.
Hata mimi hao wadogo wa pre-unit ambao wanakaribia kwenda grade 1, ikifika mwezi wa 8 8 nawawekea na ABCD, kwa sababu tunasema kila mtu ana jina lake.
Ah.
Lakini nikikupiga wewe hauta, wewe unaitwa Harid, lakini nikikupiga hautalia Harid Harid Harid, utalia hii. Yule anaitwa Blandi. Nikimpiga Blandi atalia hii, atalia Blandi Blandi Blandi, atasema tu baba atalia. Kila mtu ndio tunasema every letter has its sound. Kuna letter A, lakini letter A ina sound yake, ukiipiga itafanya A. Kuna letter B ndio itakavolia.
Ndio itakavyolia yani. Kwa hiyo mimi nikipiga pale C italia ah.
Na pia kuna vitendo ya hizo ili kuzidi kumfanya mtoto azielewe zaidi na vitendo.
Okay. Unafundisha kwa sound na vitendo. Hem, twende kwenye A B.
Okay. Sasa kunakuwa kuna wimbo.
Ingekuwa na biti hiyo ilikuwa zuka sana.
A.
Hiyo A.
A. Kama umewekwa na mdudu alafu unamtoa kwa A.
Unafuta
B tunasema ni mtu mwenye tumbo kubwa kidogo, kwa hiyo tunaonyesha B.
Enoch Bugana huyo.
K tunakata kijiti. K. D kama tunapiga ngoma tunasikilizia ule mdundo D D.
Ah, ukipiga ngoma nani?
D D.
Okay.
E E.
Ah, unashangaa ile hema kubwa shosti.
Unashangaa. E, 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 E.
Ehe.
Kama tunatoa upepo kwenye puto, ukiutoa utalia tu
Eh. Sasa wanangu kwenye puto msije mkajumlisha ile puto jingine lile. Hilo ni puto hizi puto eh. Twende.
puto.
Eh, basi sio kapiga cha Yusufu hapa ikawa shida.
Yeah. G kitenesi kinavolia ukidundisha g g g g.
Eh. Go go. Okay.
Kama unavotoa hewa. Yeah. Basi ndo zina vitendo vyake mpaka z.
Bana. Hebu tutafsirie. Wewe unafundisha watoto tu ambao hawajaenda shule ya msingi ama au mpaka msingi na sekondari? Wewe.
Nafundisha ambao hawajaenda shule ya msingi.
Kwa hiyo unawaandaa, zinaitwa shule za awali hizo ama shule za vidudu, shule za chekechea.
Yeah.
Ipi ni neno sahihi sasa kati vidudu, chekechea, awali?
Awali.
Awali.
Ndio.
Unaangalia Nipe Tano.
Na hali.
Hebu tufafanulie zile stage zako unazofundisha mpaka kwenda miaka 5 kwenda shule ya msingi.
Inategemea sasa na shule. Yeah, kuna hao wanaitwa daycare, inakuwa miaka 2, 2.5 mpaka 3.
Miwili.
2.5. Kuna mzazi mwingine
Watoto wanaanza wadogo sana.
hii na wazazi kuwa na mambo mengi, wanaenda ofisini, kwa hiyo natamani amwache mtoto sehemu ambayo
Kwa hiyo sasa hivi walimu mnalea sana, si tu kufundisha masomo sasa, mpaka sasa kulea hiyo.
yeah. Tunalea na mwalimu ni mlezi automatic.
Hiyo walimu ni wito una apply kabisa hapo.
Lazima ufanyike.
Hebu niambie, wakati unapiga story na wenzako, namaliza form 4. Sababu sasa hivi form 4 sasa hivi nao wanajielewa sana. Wazazi tumefahamu siri kwamba bwana wewe walikuwa wanafahamu. Je, wale ambao walikuwa wanakuzunguka uliwaambia mimi nataka niwe mwalimu, walikuwa wanakushauri vipi? Wametia neno gani? Mashosti na vile vijamaa vile vya zamani vile. Walikuwa wanasemaje? Yaani unataka kuwa mwalimu wewe? Kazi zote usione ama utaweza kweli wewe?
Ndio. Ndio maana nikasema kwamba kila kazi ni bora ili mradi tu utakavyoithamini. Kwa hiyo hiyo vitu tunapata kutoka kwa marafiki.
Wapo walikuwa wanatia mashaka uwezo wako kuja kufundisha, utaweza?
Na wapo ambao walitia mashaka zaidi baada ya kugundua kwamba nitafundisha watoto wadogo.
Ehe, hiyo nayo sasa.
Kwa hiyo yeah.
Kuna wanangu fulani walitolewa waache kufundisha sekondari. Nipigia simu, mwanangu bana, mambo gani bana? Tumerudishwa shule ya msingi sisi, eti mimi nikae nifundishe watoto shule ya msingi kweli mwanangu? Mwingine akaacha, mwingine nini, lakini wewe moja kwa moja unajua kabisa naenda kufundisha shule watoto wadogo ya awali. Ilikuumiza hiyo kidogo eh?
Hapana, hapana.
Na hata walivyosema,
Hapana, haikuniumiza. Nilikuwa najua nini napenda na nini kipo moyoni mwangu na nini ambacho nakifurahia katika maisha yangu.
nani alikufanya upende sana kazi ya ualimu?
Kuna mimi najifunza sana, naangalia sana. Kwanza ilikuwa hamna kitu kinaniumiza kama itokee labda clip ya mwalimu yuko darasani, labda amempiga mtoto mdogo, alafu inatembea, alafu tunakuwa tunajumuishwa walimu wote. Najua kuna kuve
Watu walimu wanangu wanapiga mpaka wanaua. Kesi kadhaa zimepita miaka hapa.
ndio.
Watu wameua nini mpaka leo wengine wapo, kesi zinaendelea.
Kwa sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vikipita nikiviona na mimi nasema mbona kuna walimu wengine wanafanya vitu vingine ambavyo hatupigi pia, kwa sababu ilikuwa kosa moja linatujumuisha wote. Kwamba ndio walivyo hao walimu wanapiga yani. Unajua kuna hiyo moja niliona mwalimu alikuwa anamkanyaga mtoto, lakini sidhani kama ilikuwa hapa ile, lakini ndio tulijumuishwa wote. Kwa hiyo nikawa nasema hapana. Na kitu kingine pia ilikuwa inaaminika, hata mimi mwalimu wangu wa zamani alikuwa mbibi kidogo. Kwa hiyo sisi ikitokea hii tumemaliza mdogo mdogo, afu mtu anakuangalia anakuona mbona mdogo wewe, utaweza kweli kumfundisha mtoto mwenyewe hata hauna mtoto?
Wale walimu wanafundisha awali.
Lakini kumbe iko hivyo, hata kama sina mtoto unakuwa na ule upendo. Unajua tangu nimempoteza mama, upendo wangu wote ukahamia na mimi kwa watoto sasa.
Ukahamia kwa watoto. Ah, okay. Hongera sana, ni umekuwa maarufu sana, unatambaa sana na zile vibe unazipataje hizi? Sasa manake walimu tena uanze kucheza cheza zile watu nini nini. Walimu wenzako kwanza wakushangai na unazipataje zile vibe?
Mimi nakaa nasikiliza nyimbo na najua kabisa, unajua watoto kuna vitu vyao wanavipenda. Kuna saa unaweza ukafika darasani watoto wakaingia na kuna nyimbo wakakuchezea. Kwa mfano, yani nyimbo ikiwa imependwa sana imetoka.
Hata nyimbo hizi za wasanii za Bongo Flava.
Wanazijua watoto.
Okay.
Kwa unakuta mtoto anaimba sasa, kama nikimsikia anaimba nasema sasa kama wewe unaweza kuniimbia hii nyimbo mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo inamaanisha huu wimbo naweza nikatumia hii beat nikakuwekea vitu ambavyo mimi navitaka na bado ukaniimbia mule mule.
Wimbo.
Kwa nikawa naangalia nini mtoto anapenda, alafu mimi nafanya. Mtoto anapenda michezo. Mtoto ukimfundisha kwa njia ya michezo yani ataelewa. Na ndio maana nitafundisha kuhesabu, lakini sitafundisha kuhesabu kama kawaida. Lazima nitaweka mbinu ya michezo. Nitafundisha sounds, lakini kama hivyo nimekuambia zitakuwa zina actions, zina vitendo vyake, tutasimama, tutaimba. Nitafundisha parts of the body, lakini parts of the body mimi nina uwezo wa kuwekea beat ya Diamond na nikatembea na mtoto akajifunza parts of the body akahisi anaimba kanyaga, kumbe anafanya parts of the body.
Na wewe kwa hiyo unatembea na maredio yako na beat zako zile nyimbo zako, ukifika unawasha pale pap redio haya.
Mimi na download beats.
Alafu unaweka kwenye redio.
Beats nazo kabisa na download naziweka kwenye simu. Nikikaa nyumbani na muda wote. Kwanza nasema walimu creativity inakuja muda wote, hata kwenye daradara. Yaani hata ukimsikia Konda jinsi anavyopiga debe, wale watoto si wanapanda daladala wanamsikia.
Anapopiga zile kazi yake.
Unaweza ukafika tu Ukaanza kusema labda let's say gari linaenda labda Manzese Kariakoo, na wewe ukaanza tu abuku ZF. Kuna mtoto akisikiza anasema tu anaikumbuka ile sauti, mbona kama hii ya Konda, au unaanza tu
Kama Kariakoo. Bwana mwalimu mbunifu sana huyu. Zile herufi alizozipiga kikonda hapo mwenyewe.
au unaweza ukafika tu ukasema okay, if you want to know three letter word, you have to know three letter word, abakada faga. Hapo unajua kabisa watoto waliniimbiaga Bugana. Sasa kama waliniimbia Bugana, hii Bugana tunaitengeneza kwa beat. Alafu kwa vile wanapenda kucheza ngoma, gitaa, sasa hivi natamani kujifunza ngoma sana.
Shule yako unafundisha wana vifaa hizo devices sound za kwa mfano radio nini nini, ama unaenda nayo wewe unashika mwenyewe radio yako unaunganisha bluetooth nini?
Mimi ya kwangu nayo shule.
Walimu wenzako wanasemaje? Huyu sister naye anajishaua huyu mwalimu huyu ana bwebwe au anatafuta kiki?
No. Hapana. Ushirikiano tu, yani ni ushirikiano, yani nimeweza kuwafanya na hii inaitwa Pre-Primary Teachers Connect. Pre-Primary Teachers Connect ni kitu ambacho nimekianzisha mimi, kinakutanisha walimu wa pre-primary.
Walimu wote wale.
Kwa hiyo una walimu kutoka Tanga, Morogoro, hapa hapa Dar es Salaam.
Okay. Alafu niliona clip moja unawafundisha wazazi pia. Vibes zile.
Kuna wengine walimu na maafisa elimu.
Walimu tembea kama bouncer, sijui nini nini.
Ilikuwa Kisarawe.
Yaani una bwembwe sana. Zungumzia adhabu hapa. Wewe hauchapi kwa hiyo. Mwalimu wewe hauchapi. Mtoto akikosea unafanyaje? Adhabu gani unampa? Unamfinya kidogo, lakini unaona una kucha fulani hivi ndefu ndefu hivi. Na hiyo kucha ikiingia hiyo,
Situmii hizi kabisa.
wewe unafanyaje?
Sijawahi. Tunaongea sana. Lakini pia na mbinu nyingi ambazo nazifanya mtoto asiniletee. Sikubaliki kama mtoto anaweza akanifanyia fujo kama nimemwekea mazingira yeye kutokufanya fujo.
Umeshapata matokeo ya watoto ambao umewafundisha ambao wameenda primary, secondary? Umeshafikisha kwanza mtu ambaye amefikisha secondary? Ama
Hapana. 5 na 4.
darasa la 5 na la 4. Una miaka kadhaa hivi kama
Yeah. Almost kama 6 good years. Miaka 6 hiyo.
Na shule ambayo unafundisha ni ya kwako, ya mtu binafsi mwingine, ni serikali ama ya taasisi?
Nimeajiriwa. Ya mtu binafsi nimeajiriwa.
Okay. Una dream naye kuwa na shule yako?
Kuna dream nyingine nayo.
Ambayo ni siri yako? Ama unaweza ukashare na sisi?
Napenda kuendelea kwanza kusoma ili nije kutengeneza watoto bora zaidi. Na tena niendelee kusoma hapa hapa kwenye malezi ya watoto kwanza.
Watoto wanasoma kweli ama wanalala tu? Maana watoto wengine ni wadogo sana. Wanasoma ama wanalala tu? Shule ukifika unawabembeleza tu, kunywa maziwa hapo nini? Ama wanasoma hiyo kweli inakuelewa? Na wanachukua muda gani kwenye masomo? Saa 2 hivi 3, baada hapo michezo tu, ama wanakaa saa yote hizo 6 7?
Sisi vipindi vyetu kwanza, kipindi kimoja kinachukua dakika 20.
Okay, dakika 20 tu umemaliza.
Dakika 20 tu.
Kuna wakati mgumu sana sometimes unafundisha mwingine ukamfinya mwenzako hapo, tulia nini?
Ipo. Watoto lazima iwepo.
Lakini hatimaye wote wanakuja wanaelewa na mitihani wote wanafaulu.
Nataka na hata kama hajaelewa, watoto wanatofautiana, kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda. Kuna mwingine anapenda kukimbia, kuna mwingine anapenda kucheza, kuna mwingine anapenda kuimba. Kwa hiyo wanasema tunawafundisha kutokana na kitu wanachokipenda.
Na vitu vya ziada sana kwenye ratiba yako bila shaka. Inabidi usikilize nyimbo, ujifunze kucheza, nini, ratiba yako ikoje kwa siku?
Mimi muda mwingi natumia kufanya hivyo vitu, labda nikiwa ile asubuhi natoka naenda, kwa sababu mimi nakaa mbali kidogo na shule, kwa hiyo kuna muda mwingi nakuwa nipo kwenye daladala. Ni muda ambao mimi nafanya vitu vyangu sana. Mimi daladala nitapanda, nitakaa hivi, lakini mimi kichwa changu na huaga natembea na
Hakipo hapo. Mpaka unaambiwa toa nauli muhimu. Ndio unaweza kujisearch.
hata kuandika mimi naandika kwenye daladala. Mimi natoa, nahisi hata kuna saa nyingine watu wananiangalia nahisi kama nasoma chuo labda na mtihani, kumbe ni mwalimu. Mimi naandika chochote kitakachokuja akilini kwangu. Naamini kwamba ubunifu unatokea saa yoyote ile. Kwa hiyo mimi hivyo, lakini pia kuna weekends, Jumamosi na Jumapili, lakini pia kulikuwa kuna likizo ya miezi 3 imepita hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mzuri wa mimi kuendelea.
Na ile Likizo ile ilikuweka kwenye wakati gani? Ka home tu ile. Ulikuwa unajimbia tu mwenyewe ama ulikuwa unafanya kimya kimya? Njoo home tukufundishe tuition.
Hapana, nyumbani na kama wadogo wawili hivi. No, nilikuwa nafanya kama wanafunzi. Lakini pia nilisafiri.
Okay. Nani alianza kuposti video zako? Ni wewe mwenyewe ama kuna mtu alipendezwa na kile mpaka ukawa maarufu kwa mitandao hii?
Mimi nilikuwa nafundisha siku nyingi. Nilikuwa nafundisha, hii nilikuwa na post sio sana. Nakumbuka nililetewa, mimi nimemfundisha Maizumo, mtoto wa Uncle Zumo.
Zumo umenikumbushia mtoto wa Uncle Zumo. Huyu hapa.
Yeah.
Na ulimposti mwenyewe. Mai kina akili kinaelewa ama ndo kinaigiza igiza tu?
Na ile uelewa kushika sana haraka. Kama anaweza tu kushika yale maneno kayaongea, kwa hiyo uelewa kushika.
Mpaka sasa hivi bado unamfundisha?
Amekuwa grade 1, amekuwa darasa la kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi uko darasa la kwanza.
Yeah.
Wapo baadhi ya mastaa ambao wengine wameleta watoto wao ambao uko nao. Kama nani?
Si itakuwa sahihi kumtaja.
Mtoto mzazi si shida.
Mfundisha mtoto wa Abdukiba.
Abdukiba mtoto wake? Okay.
Fundisha mtoto wa Salma Dakota.
Okay, Salma Dakota aliwahi kuwepo hapa TBC hapo.
Namfundisha.
Ina maana sasa shule wateja ni wengi sana. Kwa sababu ya Mwalimu Joyce. Mwalimu, tunapenda bana hapa mtoto aje afundishwe na yule mwalimu yule anayecheza cheza yule kwa mitandao. Rafiki sana wa watoto ile. Sasa ina maana inabidi hata mkuu miliki wa shule mkwanja inabidi uwe mrefu kidogo. Au tofautiana na walimu wenzako wewe mshahara wako?
Hapana. Hapana.
Joyce bana, sema ukweli wako bwana. Zile kazi za kukatakata mauno zote zile nini kweli?
Hapana.
Maana wengine unakuta wanafundisha kikawaida lakini wewe una uziada wewe. Inabidi sasa advance.
Sasa uziada wangu mimi unaweza na mimi pia ukawa unanisaidia katika maisha yangu mengine pia.
Okay.
Ile ni kazi ya watu ambao mimi nimeajiriwa naifanya kutokana na jinsi mimi ninavyopenda kufanya.
Kwa hiyo wewe hauna mtoto. Maana ulisema pale mtoto nini nini, unaye mtoto ama ndo hauna hiyo?
Ha, sina.
Utakuja kumfundisha mtoto wako wewe ama utampeleka kwa mwalimu mwingine kwa?
Nataka nimfundishe. Lakini sasa sitaweza kumfundisha kote. Nitapokeza lakini nitatamani pia nimfundishe.
Ulishawahi kupenda kazi nyingine?
Inahusiana na watoto bado.
Aha, yani kama malezi tu, kulelea hivyo watoto. Sasa unangoja nini usiwe na mtoto wako?
Napenda kufanya.
Unapenda kulea watoto wenzako?
Bado ni wakati sahihi, tunasubiri kila jambo na wakati wake.
Ni vyema aje mwalimu mwenzako ama mtu mwingine tofauti?
Sichague, nilichoandaliwa na Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho.
Mpaka sasa hivi hujajaliwa kweli Joyce? Au machaguzi mengi hivi?
Hapana.
Utakuja kumsubiri mwanafunzi wako wewe, shughuli yako.
Wanafunzi.
Lini utaacha kazi yako?
Bado bado kidogo.
Bado bado kidogo. Nini unakumbuka wakati wa chuoni?
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho sijawahi kukaa mbali na wazazi, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho kidogo na mimi na experience maisha ya boarding na wanachuo.
Na baadhi ya wenzako walikuwa washakushtukia hapo michezo yako ambayo utakuja kuifanya baadaye.
Bado. Hapana.
Kuna mtu alicomment hapa, balozi ni Angelo my wife TBT. Watu wanakuchokoza sana. Kumbe wewe ni mke wa mtu unajifanya.
Sasa ame comment sasa unafanyaje?
Mbona umemchekea hapa sasa?
Nimecheka sasa hata nafanyaje?
Hebu tafsiri maisha kwako ni nini?
Maisha ni ile utaratibu ambao mtu unakuwa nao tangu siku ambayo umezaliwa mpaka siku ambayo utafariki duniani, ndio maisha. Vile vitu kwangu mimi.
Kwako wewe. Hiyo ndio unavyotafsiri hiyo. Shukrani sana. Mimi nashukuru sana, nishamaliza maongezi yangu na wewe.
Asante sana.
Haya basi.
Mpaka watoto wana
I don't fear man. I was born here man.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.